Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuibuka na hii story kuwa Mary Kay, shemeji yake Akram Best King, dada yake na mwanamke wa Akram Best King ambaye anaitwa Eddie K. Mary Kay inasemekana yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Unaambiwa Diamond Platnumz na Mary Kay penzi lao limekolea nazi. Penzi lao limekolea nazi muda wote. Diamond Platnumz akatiki pale nyumbani anapoishi Mary Kay. Mary Kay amepigiwa simu na Maimartha, amekanusha, kadai kuwa sio kweli hizo habari, ndo amezisikia kwa Maimartha. Amezisikia kwa Maimartha kwa mara yake ya kwanza. Maimartha akasema majirani ndo amesema hizo habari kwamba Diamond Platnumz bwana akatiki pale nyumbani. Hizo habari Maimartha anasema ameletewa na majirani wanapoishi Mary Kay. Lakini Mary Kay amekataa kuwa sio kweli. Maimartha kukomea tu kuongea na Mary Kay akampigia simu Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz hakupokea simu ya Maimartha.
Ya Mary Kay. Inasemekana bwana nyumbani kwa kina Mary Kay, Diamond Platnumz akauki. He. Akauki. Zawadi ndogo ndogo. Matembezi ya jioni. Hizo ndio ratiba zake Diamond Platnumz. Yeye na Mary Kay. Mary, hongera.
Hongera nini?
Wewe, he. Mary, naambiwa Diamond Platnumz anashinda mtaani kwenu. Nasikia anakupenda vipi? Mary. Kwani mmeanzana lini Mary? Eti baby. Na ulivyo mzuri, mimi nakupenda vipi?
Damai, si ndio?
Damai, jamani. Yaani ulivyoniita jina langu ndo nasikia raha hatari. Mary.
Sio kweli baba, maneno gani unatoa? Mimi ndo nasikia kwako.
Mary, hapo mnapoishi kuna majirani.
So ndo hivyo, Mary bwana amekataa, lakini Maimartha amesisitiza kuwa hizo habari amepewa na majirani na anamwambia Mary sio vibaya yeye kudate na Diamond Platnumz. Maimartha kaandika kumekucha, inasemekana Diamond siku hizi akauki nyumbani kwa Mary Kay, kwa kina Mary Kay. Inasemekana wapo kwenye dimbwi la mahaba mazito, hata Best King na girlfriend wake wanajua hilo. Aise, maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema Mai, wewe sio muongo. Wewe sio muongo, ni swala la muda tu. Huyu akaja akasema pia Diamond Platnumz jamani, kupumzishwa na sakata la wanawake, labda ahamie Jupiter. Huyu akaja akasema kwamba yani wewe acha tu, maana yeye kila mwanamke anaambiwa yuko naye. Sema ndio hivyo, bila Diamond Platnumz watu maisha yao hayaendi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba eti nakupenda vipi? Huyu akasema pia kwamba yani mnafiki kweli kweli huyu Martha. Huyu akasema pia kwamba ili ampe madini, chezea Maimartha wewe. Huyu akasema pia kwamba du, haki ingekuwa kwamba haki ingekuwa inaisha ya Diamond Platnumz ingekuwa imebaki nukta. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba hata nukta ingelikuwa haipo, yani kungelikuwa hakuna chochote toka enzi za kina Wema Sepetu, si mchezo aisee. Huyu akaja akasema kwamba eti na ulivyo mzuri na kupenda vipi? Huyu akaja akasema yani hapo ndo Maimartha ameniacha hoi. Kwa sababu kwamba hii ni maajabu, hadi Zuchu ajifungue, atakuwa hoi mtoto wa watu. Da, Maimartha bwana kwamba huyu hapa anasema hii ni maajabu mpaka Zuchu ajifungue, basi atakuwa hoi mtoto wa watu. Huyu akaja akasema labda kama hujamzoea Maimartha ndo unaweza ukapata pressure. Kwa sababu kwamba kila mwanamke ni wa Diamond, jamani. Huyu akasema kwamba yani imekuwa wanaume wote, kwamba yani imekuwa wanaume wanawake wote sasa, yani imekuwa wanaume wote sasa hawana, kila mwanamke ni Diamond. Huyu akaja akasema pia kuwa anatuchanganya sana Maimartha, unatuchanganya mno. Akasema pia kwamba Damai Diamond Platnumz anahitaja kwamba Damai Diamond Platnumz anahitaja vizuri. Yakasema kwamba ila Damai si ndio? Ni Damai si ndio?
Huyu akaja akasema itosha kusema inatosha sasa jamani. Diamond Platnumz atatoka na wangapi? Zuchu mpaka akuzae wewe mama walai. So hapa anasema eti Zuchu atamzaa Maimartha. Kwa sababu Maimartha bwana siku zote anapenda tu kumuumiza Zuchu roho. Kumuumiza Zuchu roho yake. Najua zile hatari kweli kweli. Huyu hapa akacheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Mai sio mdogo wako huyo. Anasema huyo ni mwanao kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie, huu mji jamani wa moto. Huyu akasema kwamba ila Damai do, anasema eti sio dhambi. Maimartha anamwambia kuwa sio dhambi eti. Kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz sio dhambi eti. Lakini Mary Kay anasisitiza, anasema sio kweli. Hizo habari mimi ndo nasikia kwako. Maimartha anamwambia sio dhambi eti. Mary Kay ikabidi tu akate simu kwa sababu Maimartha alimkaba kweli kweli. Kitu ambacho Mary Kay anasema akijui. Lakini Maimartha anasema sio dhambi. Kwa sababu kwamba habari haina lengo la kumuumiza mtu yoyote, ila Maimartha ya mwishoni amemalizia kwa kutoa hiyo anasema kuwa hii habari haina lengo la kumuumiza mtu yoyote yule. Habari amezipata kwa majirani, taarifa amezipata kwa majirani. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kama naanza kuona Diamond Platnumz mnamsingizia, yaani kila wiki ana mahusiano na mwanamke fulani. Anasema yeye ni mashine au kwamba yeye ni mashine ya kiroboti au we Maimartha bwana, usikute unatulishaga matango poli. Yakasema kwamba yani wewe acha kabisa. Kwa sababu kwamba yani Maimartha ni muongo, ampendi Zuchu bwana, kila siku anampa tu kesi mpya. Alianza kusema anagombana na Mama Dangote, kaona imeshindikana, sasa hivi amehamia kumpakazia mahusiano Diamond Platnumz tu Zuchu wa watu aumie.